Karibuni tena penzi kwenye video nyingine na mimi Bariki, natumaini hamjambo, mkazi mafya msijambo. Kama uko mpya kwenye channel karibu sana, kabla hujasubscribe naomba subscribe, na ukisha subscribe hapa chini kwa subscribe na kakengele unakabonyeza kana kusaidia kupata taarifa kila pale ninapokuwa na post video mpya. Kwa hiyo hakikisha una subscribe na unaweza kwenye kakengele. Pia wapenzi, naomba msahau like hii video na kutoa maoni yenu kuhusu hii video, na kama mnavyoona hapo kichwa cha habari kwamba kukosa choo ndio tatizo la chunusi zako haziponi. Na ni kweli ukifikiria vizuri, mtu kama tumboni mwako hujisikii vizuri, kama tumboni mwako kuna matatizo kidogo, of course nishaambia kwamba kila kitu ambacho kinatoka kwenye mwili wetu kinaonyesha usoni kwenye mwili wetu, kwa sababu hiki hapa ni kioo, lakini kila kitu kinatengenezewa ndani. Kwa hiyo kama mtu una chunusi haziponi, labda zinapona kwa wiki moja afu zinarudi pia, hiyo itakuwa ni tatizo kwamba tumboni mwako kuna tatizo, kwenye utumbo wako kuna tatizo. Kwa hiyo hakikisha unasikiza hii video vizuri, labda itakuja kusaidia kama una chunusi, okay? Kwa hiyo kuna watu wengi wananiambia Bariki, mimi na chunusi, chunusi zangu haziponi. Mimi nawauliza watu, mnakula vyakula gani? Una detox, unafanya nini? Watu wanasema saa nyingine hawafanyi, au mtu mwingine kumwambia acha vyakula fulani, anaona kama vile unadanganya, lakini hamna njia rahisi. Utapaka tu juu, lakini ukishapaka juu, hayo mafuta ambayo unapaka yakiisha, zile chunusi zinarudi. Ni kwamba tatizo linakuwa ndani. Kwa hiyo ndani tunapaswa tuangalie kwa makini kuliko juu, okay? So kitu cha kwanza, kama mtu unakosa haja kubwa, kwanza mtu kama hauendi chooni kila siku, angalau mara moja au mara mbili au mara tatu kwa siku, sio kama mtu unaalisha na nini, hapana. Yaani ile kutoa haja kubwa ya kawaida kwa siku utakuwa una matatizo. Kama mtu unaenda haja kubwa kwa mara moja kwa wiki au mara moja kwa siku tatu, kwa siku mbili, hii hapo itakuwa ni tatizo. Kwa hiyo sikiliza vizuri. Na kitu kingine wapenzi, kwa nini mtu ni muhimu kwenda haja kubwa? Kwa sababu tunakula vyakula na vile vyakula mwili wetu ukishachukua virutubisho ambavyo unahitaji, of course inabaki ni mabaki, alafu nayo mabaki yanahitaji kutoka mwilini. Na kila siku sisi binadamu tunakula vyakula, kila saa tunakula, kila saa tunakula hiki, kila saa tunakula hiki, na mwili wetu unahitaji kutoa hivyo vitu. Na pale mwili wetu usipotoa hivyo vitu kwa muda ambao unatakiwa, ndo hapo mtu unakuta mtu unavimbiwa, unakuta mtu una chunusi, unakuta mtu unafanya nini. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 kwenda haja kubwa kama mtu unataka ngozi yako ipendeze. Na ndio maana mtu akipungua na ngozi yake inapendeza, kwa sababu ukipungua of course hauna kitambi, hauna tumbo, hauvimbiwi, na ndio maana mtu kwamba hauna chunusi, unakuwa uvimbiwi, ndio maana yake, okay? Kwa hiyo wapenzi, kwenda chooni ni muhimu sana. So hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikasababisha wewe usiweze kwenda chooni. Kitu cha kwanza, unakula vyakula ambavyo ni vya ngano, vyakula ambavyo ni vya wanga sana. Kwa mfano mtu unakula chapati asubuhi, okay? Unakula ugali mchana, unakula wali usiku. Fikiria hivi vitu vyote, wali, hivi vitu vyakula vya wanga, vyakula vya ngano vinachukua at least masaa 16 ili kuja kutoa kwenye system yetu ya vyakula, okay? Wewe fikiria umekula chapati, baada ya chapati hazijaisha ukala ugali, baada ya ugali hujaisha kutengenezeka nani ukala wali. Sasa hapo mwili wako utafanya kazi saa ngapi? Na umo katikati umekula biskuti, umekula, umekunywa soda, umekula vitu gani? Na hapo katikati umekula vitu vingi, okay? Na mwili wako unakuwa yani haupo tayari kutoa vitu vyote hivyo kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ndio maana saa nyingine mwili, yani mfumo wa chakula unashindwa kufanya vitu vyote, na saa nyingine unaacha au ndio maana mtu unapata matatizo mengi, okay? Ndio maana mtu hawezi kwenda haja kubwa kwa sababu unakula sana vyakula vya wanga, okay? Na saa nyingine kitu kinacho kinaweza kikasababisha ni kwamba mtu kula vyakula vya kutengeneza, chips, kunywa sijui soda, kunywa sijui vyakula vile vyakula ambavyo havijaumbwa kwamba mtu usivile mara kwa mara, sijui mnanielewa. Yani vile vyakula ambavyo ni vya kutengeneza sisi wenyewe binadamu ndio vyakula ambavyo vinatusababisha. Na wewe unajua kabisa kama unakula ugali, kama unakula wali, kama unakula nini hivi, utakuwa unajua kabisa kwamba haupati choo yako kila siku, okay? Na utakuwa unavimbiwa kila siku na utakuwa unajua, na hiyo hapo ndo sababu. So mimi sisemi kwamba kila mtu anapaswa awe perfect, hata mimi sio kwamba ni perfect kwamba kila siku nakula mboga za majani, nakula nini, hapana. Kuna siku inatokea na mimi nakula chips, lakini sio kila siku. 80% nakula vyakula ambavyo ni vizuri, na kisha nakula vyakula ambavyo vina fiber, vyakula ambavyo vina wanga nakula kawaida, vyakula ambavyo vina mboga za majani sana kwa wingi. So hakikisha mtu unakunywa maji mara kwa mara kwa siku, kunywa maji kila siku, hata kama mtu hauna kiu, hata kama hujisikii kiu, ni lazima kunywa maji kwa sababu maji yanasaidia kwamba kuteremsha vitu, okay? So kitu cha kwanza mtu ambacho unapaswa ufanye ni kwamba kunywa maji ya limau ya uvuguvugu asubuhi. Nishafanya hiyo video nikaelezea vizuri kwamba ukinywa maji ya limau ya uvuguvugu asubuhi pale umeamka, inasaidia kwamba kuteremsha kila kitu, kwa sababu mwili unakuwa tayari pale kutoa uchafu au kutoa mabaki. Kwa hiyo ni muhimu sana Kunywa maji asubuhi. So mimi ndo huwa nafanyaga mara nyingi kwamba mtu unakunywa maji asubuhi, system yako inakuwa tayari kutoa mabaki tayari. Okay? So kunywa maji asubuhi, maji ya uvuguvugu itakusaidia sana. Na kingine wapenzi, kula vyakula ambavyo vina fiber. Maana yake kula vyakula ambavyo vina, kwa mfano ukija kunywa juice, okay? Ndio maana mimi naambia watu msinywe juice kwa sababu kwa mfano ukitengeneza juice ya chungwa unatupa kile kinani cha chungwa, yani maganda au mabaki ya chungwa. Na yale maganda sio maganda, maganda ya chungwa, yani chungwa jinsi ilivyo. So unatengeneza juice vile ambavyo vimebaki ndani unavitupa, na vile ndio vina fiber, ndio vinakuja kusaidia kutengeneza kusaga chakula chako vizuri tumboni. Ukitengeneza sijui juice ya embe, yale mabaki ambayo umeyatupa ndio muhimu sana. Kwa hiyo mimi ndio maana nasema mtu mwingine usitengeneze juice, utengeneze labda smoothie, okay? Labda kula tunda lenyewe hivyo ndio litakuja kukusaidia. Kula mboga za majani, mboga za majani ni vizuri sana, spinach ni nzuri sana kufanya mtu uende chooni, uende haja kubwa mara kwa mara. Kwa hiyo vitu kama hivyo wapenzi. Na kingine wapenzi, kunyweni maji, toa soda, punguza soda, kunywa maji, okay? Maji ni muhimu sana. Na kingine, kwenye tumbo letu tuna bakteria nzuri na bakteria mbaya. Ndio maana saa nyingine mtu ukiwa, kwa sisi wasichana, kama mtu una fungus au una sijui UTI na nini, wanakuambia kunywa yogurt, kula mtindi, kufanya nini. Na hiyo hapo ni kwa sababu mtindi, yogurt zina bakteria ambazo ni nzuri ambazo zinakuja kugombana na hizo bakteria mbaya tumboni. Kwa hiyo ni muhimu sana kula vyakula kama hivyo, kunywa kama yogurt, kula kama mtindi, kula vitunguu saumu ni muhimu sana kwa sababu inakuja kutibu vitu kama hivyo, kupambana na bakteria ambazo ni mbaya tumboni mwetu. Kwa hiyo hakikisha mtu unakula vitu kama hivyo ili kutoa hivyo vitu tumboni. Na kingine wapenzi, ni kufanya mazoezi, au mtu usikae sana. Kama mtu unafanya kazi za kukaa sana, at least tembea kwa dakika 30, labda umetoka kazini, tembea au kufanya mazoezi. Hiyo inasaidia sana kwamba viungo vyako kutembea mwilini, kufanya kazi vizuri. Ukikaa sana sehemu moja utakuwa, yani wewe mwenyewe utakuwa unaona kama unafanya kazi za kukaa sana ofisini, utakuwa hauendi chooni kila siku. Hiyo ni kwa sababu kwamba pale unapokaa viungo vyako haifanyi kazi vizuri, havitembei mara kwa mara, okay? Kwa hiyo ni vizuri sana mtu kufanya mazoezi na vitu kama hivyo, okay? Kwa hiyo wapenzi, kama una chunusi, kama wewe chunusi zako haziponi, ni vizuri sana uangalie uhai wa tumbo lako, afya ya tumbo lako. Kama mtu huenda haja kubwa, zingatia hivyo vitu, okay? Acha kula vyakula vya sukari. Ukila vyakula vya sukari ni kama vile unakuwa unalisha zile bakteria mbaya, okay? Ndio maana wanaambiaga wasichana wengi au watu ambao wana fungus, wana UTI, ni kwamba sio vizuri kula vyakula vya sukari, kwa sababu unapokula vyakula vya sukari unakuwa unalisha zile bakteria. Zile bakteria ni mbaya, zinapenda sana vyakula vya sukari, na zikiwa nyingi zile bakteria, unakula sana vyakula vya sukari, vyakula vya wanga, vyakula vya nini, vinasababisha kwamba zinaua zile bakteria nzuri ambazo ni nzuri, ambazo zinakuja kutusaidia kwenye tumbo letu. Kwa hiyo hakikisha unapunguza vyakula vya sukari, hakikisha unapunguza vyakula vya wanga. Sikwambii kwamba uache vyakula vyako vya wanga vya nini, hapana, au vya sukari. Kula, lakini kula kwa kupima, okay? Usile kwamba kila siku, yani panga. Kwa mfano nishafanyaga video ya vyakula ambavyo mimi nakula kwa kila siku. Usile kwamba asubuhi kwa mfano umekula chapati, mchana unaweza kula ugali, usiku unakula wali. Hii hapo itakuwa ni vibaya sana. Vile vyakula vitakuwa havitoki. Inawezekana sasa hivi tumboni mwako una vyakula vya tangia mwaka jana havijatoka. Ndio, inawezekana unavyo vyakula vya tangia mwaka jana havijatoka. Pilau ambayo ulikula sikukuu haijatoka, lakini wewe hujui. Okay, so hakikisha wapenzi unafanya detox. Detox ni muhimu sana. Nishafanya smoothie kusafisha mwilini mwako, ni nzuri sana. Na kwa wale ambao kwa mfano wanakunywaga zile chai za kupungua, zile sijui detox tea, sijui dawa za kupungua, mnaona kwamba mnapungua, okay, kwa wakati fulani. Na mtu ukinywa hizo chai unaenda chooni mara kwa mara, unajisaidia mara kwa mara. Hiyo ni kwa sababu kwamba mle wameweka kitu ambacho kinafanya mtu uende chooni, na ule unakuwa ni uchafu unatoa wewe mwenyewe. Lakini ukiziacha zile, okay, ukiziacha na usipobadilisha mlo wako wa chakula au lifestyle yako, usipobadilisha ukaendelea kula vyakula ambavyo ulikuwa unakula zamani, unarudi kwenye hali ile ya kawaida. Au kwa sisi wasichana, mtu kama una UTI, una fungus, kunywa dawa fulani, okay, UTI yako itapona. Lakini ukirudi kwenye vyakula vyako vya kawaida, ile UTI inarudi, okay? Kwa hiyo wapenzi, hakikisha mtu unapanga muda wako wa kula, okay? Ndio maana mimi na saa nyingine nasema kwamba mimi nafanya intermittent fasting, sasa hivi intermittent fasting. Unakula masaa 8, unafunga kula masaa 16, okay? Na inasaidia sana, na nitakuja kuiongelea kwa wakati mwingine kwenye video nyingine. Lakini wapenzi, kama hivyo nilivyosema, zingatia sana kwamba mtu ni lazima uende chooni mara kwa mara. Kwa hiyo zingatia kula matunda kama tikitiki maji, kama karoti, matango, kula hivi vitu vyote, okay? Kula, nishafanya kachumbari nyingi, salad nyingi kwamba za kusaidia mtu kula kama vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakikisha unaangalia sana afya ya tumboni mwako kabla hujaangalia paka mafuta usoni, Hujaanza kusema oh, Bariki labda vitu vyako haifanyi kazi au nini, lakini hakikisha unaangalia kwamba tumboni mwako, je, unaenda chooni mara ngapi? Kwa sababu kama unakaa unavimbiwa, kama tumboni una uchafu, una vitu ambavyo unahitaji kutoka havijatoka hivyo vitu, of course chunusi zako hazitapona. Unatakiwa kwanza utoe hivyo vitu. Ukishamaliza kuvitoa ndo uso wako utakuja kung'ara, uso wako utakuja kupendeza. Kwa hiyo wapenzi, punguzeni vitu ambavyo nilivyosema, ambavyo vitakufanya uvimbe tumbo, ambavyo vitakupa uvimbe tumboni, pombe, sijui vitu gani. Hivi vitu vyote ambavyo sote tunajua kwamba soda sio nzuri, pombe sio nzuri, lakini watu tunakula. Chips sio nzuri kula kila siku. Sikiza hivi, vile vyakula ambavyo tunaongeza maji sisi wenyewe, hivi vyakula sio vizuri. Kwa hiyo kama wali, chapati, nini, hivi vyakula vinaongezeka maji, mkate, nini, hivi vyakula ni kwamba vinachukua muda mrefu kuja kusagika tumboni, okay? Na vinachukua muda mrefu kuja kutoka tumboni. Kwa hiyo ndio maana mtu saa nyingine ukila wali asubuhi, mchana ni vizuri jioni ule salad ya kawaida, mboga za majani nyingi na protein, okay? Kwa hiyo wapenzi, ndivyo hivyo kwa leo. Natumaini mnielewa, sijaongea vitu vingi. Tunaona kwenye video nyingine wakati mwingine. Kwaheri.